Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Young Africans ameamua kuachana mashabiki wa klabu ya Simba kwamba ni kweli walikuwa wanampenda sana, sasa hivi wanamisi uwepo wake kwenye klabu ya Simba, na ndicho ambacho huenda labda kinawafanya na kinawaathiri kuelekea kumtusi, lakini pia sometimes kumfedhehesha, kusemana, kuchambana, lakini pia kutenguana kauli ambazo zinatokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Haji Sunday Manara amesema hayo kupitia interview ambayo alikuwa anaifanya na kituo cha radio na kuzungumza masuala mengi sana kuhusiana na football, lakini kwa upana zaidi akizungumzia namna ambavyo mashabiki wa klabu ya Simba wanamisi uwepo wake kwenye klabu yao baada ya kuondoka. Haji Sunday Manara ametolea mfano wa mwanamke ambaye anampenda sana mume wake na ikatokea sasa wakaja kuachana, hali ambavyo inakuwa ndani ya nyumba pale ambapo mwanamke anamisi mume wake, lakini pia pale ambapo mwanaume pia anamisi mke wake. Akatolea mfano huo Haji Sunday Manara kuelekea mechi ya kesho, mechi ya Kariakoo, lakini pia dabi kubwa, dabi ambayo kwa Afrika ina historia zake nyingi sana. Kuachana na hayo, lakini pia klabu ya Simba na Yanga ni klabu ambazo zina rekodi nyingi sana. Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video clip ya interview ambayo alikuwa akiifanya, na actually alikuwa akielezea namna ambavyo mahaba yake kwa mashabiki wa Simba yalivyo, lakini pia alikuwa akizungumzia vile ambavyo mashabiki wa Simba wanamisi Haji Manara kuwepo naye kwenye kundi moja la klabu ya Simba. Lakini akaandika caption ambayo aliandika hivi: mapenzi ni kitovu cha uzembe, mapenzi upofu, mapenzi ni udhia, mapenzi karaha, mapenzi ganda la mua. Na waelewa maumivu yao na nawachukulia ni waathirika wa mahaba yaliyopitiliza kwangu, nawapenda sana. Kaandika hivyo Haji Sunday Manara. Kama ilivyo kawaida kwa wadau kuzungumza na kutolea maoni kwa kila ambacho kinasemwa, kama kawaida kwenye ukurasa wake wa Instagram pia wakajaribu kuzungumza kwa upana zaidi. Kuna shabiki mmoja kaandika kwamba semaji la dunia hilo safi sana, Eli Bugatti, umesema kweli na Mwenyezi Mungu akuongoze. Leo kidogo naona umeongea pointi. El Bugatti Sunday Manara, hongera sana ziende kwako, lakini pia unafanya mengi makubwa. Mwingine kaandika kwamba haya, bonge la bwana sasa kapatikana mme wao. Ameandika hivyo shabiki mmoja hivi. Kuna shabiki mwingine akaandika kwamba ila kweli walikupenda sana hawa makolo, acha waumie tu, ni sawa, haina shida wala hata haitusumbui. Kuna shabiki akaandika kwamba Bugatti yupo mmoja tu Tanzania, Bugatti dude kubwa sana, sio mchezo kweli kweli. Bugatti si ungesema tu hata mke inatosha, ili mradi tu uonekane wewe ndo mwanaume. Shabiki mwingine kaandika kwamba basi huo mfano wa mume uliotolea hapo kaka, subiri povu lao. Haya. Shabiki mwingine kaandika kwamba kumbe Simba mlikuwa mnapata raha hivi, halafu mkawa msemi eh? Mahaba ni anga jingine jamani. Shabiki mwingine kaandika kwamba El Bugatti le professor, yaani wengine walikuwa wakiandika hata sawa, happy birthday wishes kwako, japo hawajawahi kukuona hata mawasiliano yako yana yani, hey, anajimwambafai hatari, semaji kubwa la nchi hii, ila hauko kule, yani tunachoona ni text na maneno yao ya makasiriko tu. Kweli ni mapenzi sio wao wenyewe. Kwa hiyo makolo ni hey. Comment za mashabiki ni nzito kwelikweli, nyingine mpaka anashindwa kuzisoma vizuri. Kuna shabiki akaandika kwamba na hisia kali na Young Africans, hakika nitaipenda mpaka kufa. Kuna shabiki mwingine akaandika kwamba Manara bana, njoo hapa kuna ofa yako ya iftari jamani. Wasamehe hao hawajui kama hawajui ukweli, hawana timu ya kuifunga Yanga, ila wataalamu wa soka huwa tunasema nina timu nzuri, nina uhakika wa ushindi, ila lolote linaweza kutokea, ila kushinda, kudraw au kufungwa. Ameandika shabiki mmoja kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara baada ya kutoa kauli nzito kidogo kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baba wewe ni Ngose wao. Huyo amezungumza kwa kila ambacho anakiona kwake ni sahihi. Kuna shabiki mwingine akaandika kwamba kweli tulikupenda sana, ila kesho ndo tutakupa zawadi yako Kwa kichapo cha 5-1, ndio utakumbuka vizuri kuwa ulikisha kuwa semaji la dude kubwa sana la Simba. Mdomo ungekuwa mafanikio, basi Yanga wangekuwa na mafanikio makubwa sana kupitia wewe, ila cha ajabu hakuna chochote zaidi ya bwalaja bwalaja kibao. Uzembe ni nini? Akauliza shabiki mmoja kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Kwa hiyo mwingine akaandika kwamba kwa hiyo tuwaitaje Ngoswe kitovu cha uzembe ama tuiteje? Mwingine akaandika kwamba wewe ndio ulioachwa, unayewazungumzia Simba kila siku ndo mwenye maumivu, maana kila kwenye interview ya Simba ukosi kuitaja. Mwingine kaandika kwamba Bugatti ni mmoja tu, Bugatti ni mmoja tu. Mwingine kauliza kwa nini Bugatti usifanye interview zako bila kumtaja Simba? Kwani Simba yeye ana nini ambacho amekibeba cha kwako? Kuna mwingine kaandika kwamba mnafiki mkubwa wewe, huna lolote, umeishiwa, huna jipya kwendra. Mwingine kaandika kwamba kibaraka wa GSM tunakuona unavyozidi kunawiri, hakika unazidi kupendeza. Shabiki mwingine kaandika kwamba umeongea ukweli kabisa Bugatti, hakika kwa mbao wanaona juhudi zako nao wanakuona na wanakumisi pia. Umeongea kila ambacho wana Simba alitegemea kukiona siku nyingi sana. Hongera sana El Bugatti, Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza. Kweli kabisa wanaumia balaa na wanatamani sana waweze kurejesha pale wekundu wa Msimbazi. Mahaba ndindindi kwa Haji Sunday Manara, sisi tunakupenda, endelea kukaa hapa pa Yanga wala hata wasikuhangaishe. Mwingine kaandika kwamba kidogo kidogo akili zinarudi jamani Manara, kwani akili ziliondoka? Anasema vipi kama namsikia vibaya vile akimpenda mume alafu akamwacha, sasa inakuwaje Haji Manara leo hii mashabiki wa Simba wanawadhalilisha kwa staili hiyo? Ina maana wewe ndo mume alafu mashabiki wa Simba ndio wake zako? Ameuliza hivyo shabiki mmoja kwenye comment kwenye hii posti ya Haji Sunday Manara. Mwingine kaandika kwamba sasa wewe hivi huoni hata aibu kukaa unazungumzia watu ambao hawana time na wewe? Ukiachwa achika, ukiachwa achika, ameandika shabiki mmoja ambaye amejulikana kama Sylvester Donald. Kuna shabiki ameandika unatakiwa upimwe akili wewe, Simba umefurumushwa, sasa hiyo umewaacha mashabiki na kuwaje tena? Umeacha wewe ndugu au umesahau umesahauliko na lialia ili kuendelea kuwepo Simba? Hem, tueleze vizuri. Kuna shabiki mwingine akaandika kwamba tayari umekuwa mnazo, sisi wala tukushangai kwa lolote ambalo unalisema. Mwingine akaandika kwamba wewe ni Simba, nani alimwacha mwingine? Swali naomba jibu muda huu Haji Manara. Mwingine kaandika kwamba hana nongwa huyo, hana nongwa. Mwingine kaandika kwamba achaga hizo habari Haji Sunday Manara, Simba hawana muda na wewe, kwa nini usiendelee na biashara zako nyingine ambazo watu hawazijui? Mimi naitwa Chance TZ Mr. OG, drop your comment kwa ile ambalo amelizungumza Haji Sunday Manara kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Kwako unalionaje? Lakini pia kwako umelipokeaje? Uko tayari kwa ajili ya Kariakoo Derby siku ya kesho? Mimi niko tayari. See you next time. Bye bye.